Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya BABALEVO. Naona BABALEVO bwana amefanya vitu vingi sana this time around tokea HBABA afunguke kwamba tokea HBABA ifahamike kwamba ni shabiki, amekuwa shabiki officially wa Diamond Platnumz. BABALEVO ameongea vitu kibao, lakini this time around anadai kwamba hii kwanza kabisa hii kazi ya kuhakikisha kwamba HBABA anaingia katika timu ya WCB na kuanza kumfagilia Diamond Platnumz, BABALEVO amedai kwamba ni kazi ambayo amekuwa amekabidhiwa na Diamond Platnumz, na kweli amefanya hivyo na tayari ameishalifanikisha hilo kwa 100%. Lakini kitu ambacho amejazia ni kwamba BABALEVO amedai kwamba Konde Gang hakutobaki mtu. Amesema hivyo BABALEVO, yani akiwa anamaanisha kwamba watu ambao wapo pale Konde Gang au timu nzima ya Konde Gang au watu ambao wanafanya kazi na Harmonize wote watahamia WCB. Sasa hatujajua kama ni kweli hiyo ndo mission ambayo yuko nayo ama la, lakini ukiachana hilo, BABALEVO amedai kwamba kwa vile HBABA sasa hivi ameanza kumfagilia na kumposti Diamond Platnumz, anataka kufanya naye kazi, lakini pia vile vile ni kwamba hii kitu cha hii issue ya BABALEVO, hii issue ya yani BABALEVO anataka kufanya kazi na HBABA, yani anataka wafanye watoe ngoma kwa sababu wote wanadai kwamba ni wasanii wakongwe na wote wanamfagilia mtu mmoja. Kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini pia vile vile hiki kitu bwana akikuanzia hapa, dalili za kumuonyesha HBABA kama vile anaanza kuwa shabiki wa Diamond Platnumz tulianza kuviona muda mrefu sana, ambapo hii tuliiona kupitia page ya Dick Sound, ambapo alionekana HBABA akiwa yuko pale na wakina Issa Azam, ambao tunamfahamu kwamba Issa Azam bwana ni moja kati ya machawa wa Diamond Platnumz. Alikuwa akisema kwamba Diamond ana mpango wa kuhakikisha kwamba BABALEVO anahamia Wasafi, hivyo basi wanafanya mchakato wa kumpa gari na vitu vingine kama hivyo ili tu BABALEVO aweze kuhamia Wasafi. Na sasa hivi tunaanza kuona kabisa kwamba kuna kila dalili na kila ishara ambayo ina indicate kwamba tayari HBABA bwana amesha muhama harmonize na sasa hivi ni chawa wa Diamond, kwa sababu ameunfollow kila mtu, amemunfollow mpaka Harmonize anakuwa anamposti na kumsifia Diamond. Na pia vile vile HBABA bwana amekuwa amemfollow Diamond peke yake na kumunfollow Harmonize. So BABALEVO bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, amezungumzia issue mpya. Amesema kwamba ukiachana na ile issue ambayo alizungumzia before kwamba amemnotify bosi wake Diamond Platnumz kwamba bosi, nimemaliza kazi, vision complete 100%. Wamegundua ukweli kwamba kila ndage hana hela, angewaua njaa. Ombi langu kwako wapokee kuwa, ameandika BABALEVO kwamba ombi langu kwako wapokee kwa upendo, kisha wape kazi, wapate pesa, maisha yaendelee, ni vijana wenzetu hawa. Ameandika hivyo BABALEVO. Lakini sio hivyo tu, akaendelea bwana BABALEVO kusema kwamba nasubiri maelekezo yako kiongozi, huyu DJ wake humtaki, ananisumbua sana kwenye simu, akiwa anamaanisha kwamba ni DJ wa Harmonize. Kama Diamond anamtaka DJ wa Harmonize, basi anaweza wakafanya mchakato wa kumchukua, kwa sababu BABALEVO mwenyewe anadai kwamba DJ huyo anamsumbua sana kwenye simu. Sasa haijajulikana anamsumbua kwa nini, labda anamsumbua kwa ajili naye pia anataka kuhamia huko WCB. Sasa kitu ambacho kimezungumzwa hivyo hivyo ndivyo vitu ambavyo vimezungumzwa na BABALEVO, haijajulikana kama ni vya kweli ama vya uongo au anapambisha kama tunavyomfahamu kwamba yeye ni chawa wa Diamond. Kwa hiyo amekuwa tu akimfagilia na kumpambisha kama mpambe wa Diamond Platnumz. Lakini hivyo ndo vitu ambavyo amesema. Na DJ wa Harmonize tunamfahamu ni DJ7 Worldwide, ni moja kati ya ma DJ ambao tumeshawahi kuwaona wamefanya kazi katika game ya Bongo Flava kwa muda mrefu, na pia vile vile amefanya kazi na Harmonize since Harmonize alivyotoka WCB. Always wamekuwa wako pamoja kwa muda mrefu sana, wamefanya kazi pamoja, na mpaka leo hii Harmonize anapopata show akiwa na event na vitu vingine kama hivyo, DJ7 ndiye mtu ambaye anasimamia mchongo mzima wa sound engineering nyuma ya Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na page tofauti tofauti leo zimezungumzia hiyo issue, ikiwemo kuna page hapa ya Habari Trending wameandika kwamba bwana BABALEVO anasema kwamba DJ wake BABALEVO anasema DJ wake amlete Wasafi, yani DJ wa Harmonize wanataka wamchukue kutoka kwa Harmonize wampeleke Wasafi. Anasubiri maelekezo ya bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, yani Simba.
Wadau wanasemaje kuhusiana na hili? Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa amesema kwamba BABALEVO DJ wake humtaki, yani BABALEVO amemuuliza Diamond hivyo. Baada ya hapa ameandika caption kwamba inasomeka kwamba kwenye posti mbili tofauti msanii BABALEVO ameandika bosi, nimemaliza kazi, mission 100% complete. Wamegundua ukweli kwamba kila ndage ana hela, angekuwa na angewaua na njaa. Ombi langu kwako wapokee kwa upendo, kisha wape kazi, wapate pesa, maisha yaendelee. Ni vijana wenzetu hawa. Akaendelea hapa kwamba kusema kwamba bwana, nimesha ziangamiza ngome zote, over. Nasubiri maelekezo yako kiongozi. Huyu DJ wake humtaki, ananisumbua sana kwenye simu. So hayo ndiyo maneno ya BABALEVO. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kwa mfano Mashalove amekuja ameandika kwamba BABALEVO mikono juu, Kirandage. Official Mjegeje amesema kwamba za kichwa BABALEVO woyo. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Sara Salum amesema hapa ni dishi limeyumba. Kuna mtu mwingine anasema bwana chawa inabidi wafukuzwe Tanzania. Huyu anakwenda kwa jina la Mwazi Hazune gmail.com. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa anajiita huyu ni bidada anaitwa Arasia amesema kwamba bwana, ila kiukweli kwa Konde kutakuwa na njaa. Huyu hapa anaitwa Galaxy Boy Pema anasema bwana, yani mnafanya juu chini mumpoteze jeshi mwambwamwe, lakini Mungu ashapanga, wanadamu nyinyi hamuwezi kupangua. Alafu hata mkiwachukua hao wote sisi haitushtui, maana hata Yesu alisalitiwa, lakini bado tunamuomba. Ameandika hivyo huyo bidada mshikaji anakwenda kwa jina la Galaxy Boy Pema. Huyo hapa anakwenda kwa jina la King Mapesa. Yeye pia amekuja hapa ameweka maoni yake, amesema kwamba bwana, sasa yeye kafanya kazi gani hapo? Issue ni kwamba eti baba yupo kwenye listi ya show ya Konde Boy na ndio amesema kwamba issue okay, huyu hapa King Mapesa amesema hivi, King Mapesa underscore amesema kwamba sasa yeye kafanya kazi gani hapo? Issue ni kwamba eti baba hayupo kwenye listi ya show ya Konde Boy, ndio amemind jeshi anasumbua sana. Mtu mwingine huyu hapa anakwenda kwa jina la Hey Mo Msafi amesema bwana, tunataka mziki mzuri wa Hamo na Sivi Baraka. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Karin Production amesema kwamba bwana, mkifanya hivyo itaonyesha wazi mziki sasa umewashinda, maana mtu mmoja anawaumiza kichwa. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Kanuta TZ anasema bwana, Mungu ni Mungu, na kama Hamo alipangiwa kuwa mshindi atashinda tu kwa vita yoyote ile, acheni kujidanganya, Mola ndiye mpaji.